Risala ya wanaparokia ya Mtakatifu Fransisko wa Asisi kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, katika uzinduzi wa parokia ya Mtakatifu Fransisko wa Asisi Nala tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2024. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, mkuu wa shirika mapadre wa Vincent wa Paulo, Baba Dekano, Baba Paroko Chinso Vincent, mapadre, mashemasi, mafrateri, masista, makatekista, viongozi wa kamati tendaji parokia, viongozi wa kanda, viongozi wa jumuiya, viongozi kutoka vigangoni, viongozi wa vyama vya kitume, wanakwaya, viongozi wa serikali, viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali, wageni waalikwa na waamini wote. Tumsifu Yesu Kristo. Utangulizi. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, awali ya yote tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa namna alivyokulinda na kukupa afya njema hadi kukuwezesha kufika hapa parokiani kwetu siku ya leo. Tumefarijika sana na tunasema karibu sana. Pia tunakushukuru kwa kushiriki nasi katika adhimisho la misa takatifu ya kiaskofu kwa ajili ya uzinduzi wa parokia yetu pamoja na kutoa sakramenti ya ndoa kwa waamini wetu. Parokia ya Mtakatifu Fransisko wa Asisi ni miongoni mwa parokia za Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, ikiwa umbali wa kilomita 16 kutoka Kanisa Kuu la Mtakatifu Paulo wa Msalaba, na ni miongoni mwa parokia 9 zinazounda dekania ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba. Historia ya parokia. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia yetu ni zao la kigango cha Mtakatifu Fransisko wa Asisi kilichoanzishwa mnamo mwaka 1971 ikiwa chini ya parokia ya Kanisa Kuu, ambapo kilikuwa na waamini kati ya 40 hadi 50. Baadaye kigango chetu kikawa chini ya parokia Mtakatifu Gemma Galgani Nkuhungu hadi tarehe 1 mwezi wa 10 2023, ambapo baada ya hapo ikawa parokia teule chini ya uangalizi wa parokia hiyo hiyo ya Mtakatifu Gemma Galgani Nkuhungu hadi leo hii tarehe 23, tarehe 24 mwezi wa 3 2024 saa 5 na dakika 27 asubuhi. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwa sasa idadi ya waamini katika parokia hii ya Mtakatifu Fransisko wa Asisi imefikia kaya 370 zenye waamini takribani 1200. Hata hivyo, idadi ya waamini inazidi kuongezeka siku hadi siku kutokana na uhamiaji wa watu kutoka sehemu mbalimbali, ambapo pindi bado ni kigango kulikuwa na jumuiya 13, na mara baada ya kutangazwa kuwa parokia teule jumuiya zimeongezeka na kufikia 24 zilizogawanywa katika kanda 6. Jumuiya hizo pamoja na kanda ni kama ifuatavyo: kanda ya Galilaya, jumuiya ya Mtakatifu Martin, Mtakatifu Monica, Mtakatifu Marko na Mtakatifu Andrea. Kanda ya Nazareti, Mtakatifu Antoni wa Padua, Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Mtakatifu Mikaeli na Mtakatifu Rafaeli. Kanda ya Samaria, Mtakatifu Kristofa, Mtakatifu Gaspari, Mtakatifu Agustino na Mtakatifu Gemma Galgani. Kanda ya Yerusalemu, Mtakatifu Petro, Mtakatifu Rita wa Kashia, Mtakatifu Faustina na Mtakatifu Stefano Shahidi. Kanda ya Ninawi, Mtakatifu Luka, Mtakatifu Cecilia, Mtakatifu Alois Gonzaga na Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Na kanda ya Betlehemu, Mtakatifu Yasinta, Mtakatifu Vincent wa Paulo, Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi na Mtakatifu Korneli. Pia parokia ina vyama vya kitume 6 ambavyo ni UWAKA, WAWATA, VIWAWA, Utoto Mtakatifu, Legio Maria, Wasoma Masomo na Mkondo wa Karismatiki Katoliki. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, baada ya kigango chetu kutangazwa kuwa parokia teule, tulipewa jukumu la kusimamia vigango viwili ambavyo ni kigango cha Mtakatifu Pancras Chihoni na kigango cha Mtakatifu Polycarp Segu. Vigango husika vina jumla ya jumuiya 29 ambapo Chihoni zipo jumuiya 15 na Segu jumuiya 14. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kigango cha Mtakatifu Pancras Chioni kina waamini 940 walio katika kaya 231 na jumuiya 15 ambazo ni Mtakatifu Andrea Kagwa, Mtakatifu Karoli Lwanga, Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi, Mtakatifu Antoni wa Padua, Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, Mtakatifu John Bosco, Mtakatifu Isidori Mkulima, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Mwenye Heri Anuarite, Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Monica, Mtakatifu Petro, Mtakatifu Elizabeti na Mtakatifu Matias Mulumba. Kigango kinamiliki ardhi yenye ukubwa wa ekari 25 na kwa sasa kinaendelea na upanuzi wa kanisa pamoja na nyumba ya padre ambayo iko hatua ya msingi. Kwa upande wa kigango cha Mtakatifu Polycarp Segu, waamini ni 736 kutoka kaya 124 na jumuiya 14 ambazo ni Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Alois Gonzaga, Mtakatifu Gema Galgani, Mtakatifu Marko, Mtakatifu Margaret, Mtakatifu Rita wa Kashia, Mtakatifu Cecilia, Mtakatifu Veronica, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Mtakatifu Gabrieli, Mtakatifu Inyasi wa Loyola, Mtakatifu Gregory Mkuu na Mtakatifu Clara na Mtakatifu Yasinta. Aidha, kigango kinamiliki ardhi yenye ukubwa wa ekari 3 na kwa sasa kinaendelea na ukarabati wa kanisa hususan uwekaji vigae, yaani tiles, na kuanza ujenzi wa nyumba ya padre. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwa namna ya kipekee parokia inatumia nafasi hii kuwatambua ndugu Sales Chidobi na Severina Chidobi kwa moyo wao wa ukarimu kwa kujitolea kutoa eneo la ardhi bure kwa ajili ya ujenzi wa kanisa ambamo tunasali hivi leo. Tunawashukuru sana. Sakramenti. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, mwitikio wa waamini katika kupata masakramenti umeendelea kuimarika, ambapo katika kipindi cha mwaka mmoja kuanzia Januari 2023 jumla ya waamini 226 wamepata masakramenti. Kati ya waamini hao, waamini 80 wamepata sakramenti ya ubatizo, waamini 73 wamepata komunio na waamini 73 wamepata kipaimara, ambapo hapa parokiani ubatizo ni waamini 50, komunio waamini 20 na kipaimara waamini 24. Kigango cha Chioni ubatizo waamini 21, komunio waamini 37 na kipaimara waamini 26, na kigango cha Segu ubatizo waamini 9, komunio waamini 16 na kipaimara waamini 23. Mafanikio. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio tuliyofikia hadi sasa. Baadhi ya mafanikio hayo ni kama yafuatayo. Moja, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa uwepo wa ibada za misa takatifu mbili kwa kila Jumapili, misa za asubuhi kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa na ibada ya kuabudu Yesu wa Ekaristi kila Alhamisi, kwani hapo awali ibada ya misa takatifu tulikuwa tukiipata mara moja kwa mwezi. Pia kupitia sakramenti ya ubatizo tumekuwa tukipata Wakristo wapya pamoja na watu wanaohamia katika eneo letu wamekuwa wakiongeza idadi katika kanisa letu. Vile vile huduma mbalimbali za kiroho kama vile kitubio zinatolewa mara kwa mara hapa parokiani. Mbili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuanza na kukamilisha ujenzi wa kanisa, ambapo ujenzi husika ulianza mwaka 2010 na kukamilika mwaka 2020. Tatu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuanza na kukamilisha ujenzi wa nyumba ya padre na hivyo kutuwezesha kutangazwa kuwa parokia teule na hii leo kuwa parokia kamili, ambapo ujenzi husika ulianza mwaka 2020 na kukamilika mwaka 2023. Na nne, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kumiliki viwanja vinne vilivyopimwa vyenye ukubwa kama ifuatavyo. Kiwanja namba 181 kina ukubwa wa mita za mraba 987. Kiwanja namba 182 kina ukubwa mita za mraba 1000. Kiwanja namba 183 kina ukubwa mita za mraba 1000. Viwanja hivi vipo Kitalu BP Nala Mizani. Kiwanja cha nne kina ukubwa mita za mraba 4585 kipo Kitalu EE Nala Chilangali. Kutokana na mafanikio haya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwenye rehema kwa kutuwezesha kufikia hatua hii, tukiendelea kuwaomba viongozi wetu wa jimbo kuu, dekania, waamini Ajili ya maendeleo ya parokia yetu na kanisa Katoliki kwa ujumla. Matarajio. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, matarajio yetu ni kukamilisha uzio wa nyumba ya padre na wa kanisa. Pia baada ya Mwenyezi Mungu kutujalia kuwa parokia, imani ya waamini imeendelea kuimarika na tuna imani kuwa imani hiyo itaendelea kuimarika zaidi kutokana na upatikanaji wa huduma za kiroho kwa ukaribu. Changamoto. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, pamoja na mafanikio mengi ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia katika parokia yetu, bado zipo changamoto zinazotukabili. Changamoto hizo ni kama ifuatavyo. Moja, ukosefu wa maji ya kutosha kwa ajili ya matumizi kanisani na kwenye nyumba ya mapadre. Mbili, mwitikio mdogo wa wanaume yaani UWAKA kuhudhuria sala jumuiani. Tatu, mwitikio mdogo kwenye sakramenti ya ndoa ambapo bado waamini wengi wanaishi bila ndoa takatifu. Na nne, ukosefu wa usalama wa kutosha katika eneo la kanisa. Saba, mikakati ya kutatua changamoto. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, pamoja na changamoto tulizoziainisha zinazoikabili parokia yetu, parokia imeendelea kutafuta ufumbuzi wake kwa kuweka mikakati mbalimbali. Mikakati hiyo ni pamoja na: moja, kuvuna maji ya mvua na kuyahifadhi katika matenki. Hii ni kwa ajili ya suluhisho la muda mfupi, lakini tumepanga kuchimba kisima kirefu kwa ajili ya kuwezesha kupata maji ya uhakika. Mbili, Baba Paroko, makatekista, viongozi wa jumuiya kwa kushirikiana na kamati tendaji parokia wameendelea kutoa elimu ya kuhamasisha juu ya umuhimu wa kushiriki sala katika jumuiya. Tatu, Baba Paroko, makatekista, viongozi wa jumuiya kwa kushirikiana na kamati tendaji parokia wameendelea kutoa elimu na kuhamasisha juu ya umuhimu wa kufunga ndoa na kuishi maisha ya sakramenti hiyo. Na nne, kujenga uzio yaani fensi kuzunguka eneo la lote la kanisa ili kuimarisha ulinzi. Shukrani. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kama ifuatavyo. Moja, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa tulipo. Pili, tunakushukuru sana wewe Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa namna ambavyo umekuwa ukitusaidia kwa hali na mali katika kuijenga na kuimarisha parokia yetu na hata kufikia siku ya leo na kuwa pamoja nasi. Tatu, tunamshukuru sana Baba Paroko Camillus Lwambano wa parokia Mtakatifu Gema Galgani, wakati parokia yetu ikiwa chini ya usimamizi wake, kwa juhudi na jitihada alizofanya za kuhakikisha kuwa waamini wanapata masakramenti pindi wanapokuwa na uhitaji na kuhamasisha kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Nne, tunamshukuru sana Baba Paroko Jinso Vincent kwa kuendeleza juhudi na jitihada za kuhakikisha kuwa waamini wanapata masakramenti pindi wanapokuwa na uhitaji na kuhamasisha pia kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Tano, tunawashukuru sana makatekista waliowahi kuhudumu katika kanisa letu kwa vipindi tofauti kipindi tukiwa Kigango. Baadhi ya makatekista hao ni ndugu Simon Chidobi, Jeremia Chikoti, Stefano Makasi, Joseph Job Masine, Bernard Maridadi na Damiani Mkokoti. Sita, tunawashukuru sana pia viongozi wa kamati tendaji ngazi ya Kigango zilizohudumu kwa nyakati mbalimbali zilizopita. Baadhi ya viongozi hao ni ndugu Bernard Chikoti, Paul Lazaro, Emidi Mogwa, Matias Magawa, Gema Magawa, Bernard Nyau, Robert Mwinyi na Michael Masila. Kama parokia tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa utumishi wao ndani ya kanisa ambao uliwezesha kuleta maendeleo mbalimbali ambayo yamepelekea leo kufikia hadhi kubwa ya kutangazwa kuwa parokia. Wale waliotangulia mbele za haki tunamwomba Mwenyezi Mungu awarehemu, na wale walio hai Mungu azidi kuwapa maisha yenye baraka. Saba, nawashukuru pia masista wa shule ya sekondari Santom wa Pio Ekaristi Takatifu, kwani masista hawa wamekuwa bega kwa bega nasi katika hatua mbalimbali, hasa kuwezesha kukamilisha kwa ujenzi wa nyumba ya mapadri na majitoleo mengine mengi, na kubwa zaidi wameendelea kutuombea kwa Yesu wa Ekaristi na hivyo kuwezesha parokia yetu teule leo kufanikiwa kupata hadhi ya parokia. Na nane, tunawashukuru kwa dhati kabisa uongozi wa parokia ya Mtakatifu Francisco wa Asizi wakiongozwa na Baba Paroko, makatekista, viongozi wa kanda na jumuiya na waamini wote kwa umoja, mshikamano.
Mwenyezi Mungu atusaidie ili umoja huu uendelee kudumu. Ombi. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, baada ya leo kupewa hadhi ya kuwa parokia, ombi letu kwako, tunaomba ushirikiano wako kwetu kwa ushauri na miongozo thabiti ili parokia yetu mpya ipate maendeleo na kuimarika kiimani miongoni mwa waamini. Hitimisho. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunapoelekea kuhitimisha risala yetu, kwa namna ya kipekee tunapenda kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali kuja kushiriki nasi katika siku hii muhimu na ya kukumbukwa daima katika parokia yetu kwa kutangazwa kuwa parokia kamili. Tunasema asante sana na Mwenyezi Mungu azidi kukubariki na kukujalia afya njema ili uendelee kutekeleza vyema majukumu yako ya kuchunga kondoo uliokabidhiwa na Mwenyezi Mungu. Asante sana na karibu tena katika parokia yetu. Risala hii imeandaliwa na kamati tendaji ya parokia ya Mtakatifu Fransisko wa Asisi Nala kwa niaba ya waamini wote na kusomwa kwenu nami Wilson Alphonse Mnyavanu, katibu wa parokia. Tumsifu Yesu Kristu. Naomba kuwasilisha.